Wakati jopo la wanasayansi duniani likiendelea kukuna kichwa ili kupata mwarobaini wa kukabiliana na janga la virusi vya ukimwi, serikali ya Tanzania imeshauriwa kuzikubali na kuziruhusu kuingia nchini mbinu mpya za kujikinga na maambukizi mapya ya virusi hivyo ambazo zimeanza kutumika kwenye baadhi ya mataifa ulimwenguni. Kulingana na wataalamu wa masuala ya afya hapa nchini, wamezitaja mbinu hizo mpya zilizogunduliwa ili kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya ukimwi ni pamoja na sindano za PrEP pamoja na pete, ambapo wamesema zitasaidia kulifikia kundi kubwa la walengwa ambalo lipo hatarini.
Kama tunavyojua, nchi yetu Tanzania ni miongoni mwa zile nchi 10 ambazo zinaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya watu wanaoishi na maambukizi, lakini pia kuna idadi kubwa ya watu wengi ambao wanapata maambukizi kwa mwaka. Kwa mfano, taarifa ya mara ya mwisho ambayo ilitolewa na TACAIDS, kulikuwa na takriban zaidi ya watu 50,000 ndani ya mwaka ambao walipata maambukizi mapya ya VVU, hasa hasa mabinti wadogo na wale wasichana ambao ni balehe. Sasa katika juhudi za kuhakikisha tunapunguza wingi wa VVU au maambukizi mapya katika nchi zetu, kuna njia mbalimbali ambazo zinatumika. Zipo zile ambazo tumezizoea, kama kwa njia ya kutumia kondom ambayo hii imezoeleka kwa muda mrefu sana.
Kwa ukiacha hiyo oral PrEP, recently scientific research zimekuja na dawa mpya au njia nyingine mpya ambayo mojawapo ni injectable PrEP. Ni hiyo hiyo dawa kinga, lakini yenyewe ni ya sindano, kwamba mtu anachoma ndani ya miezi 2 basi anakuwa ameweza kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi ndani ya muda huo. Na hii ni kitu kizuri kingine ambacho kimekuja, na maana inaongeza more option kwa watu kuweza kuchagua, labda sasa nisitumie kidonge, niame nitumie hii sindano. Lakini pia kitu kingine ambacho dawa nyingine ambayo imekuja tunasema ni njia nyingine ambayo imekuja tunaita ni dapivirine vaginal ring au pete ya ukeni, ambayo hii imedesigniwa specifically kwa ajili ya wanawake. Na wanawake, hii pete wanawake wanakuwa wanaiingiza ukeni kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi ndani ya siku hizo 28. Kwa hiyo mwanamke atakuwa subjected kuibadilisha pete hii kila baada ya hizo siku 28, kuweka pete nyingine mpya ili aweze kuendelea kuwa katika nafasi nzuri ya kupunguza haya maambukizi. Lakini sasa kwa uzuri au ubaya au kwa nafasi yetu, nafikiri kwa sisi wachechemuzi au maadvocate ni kwamba Tanzania iliweza kuingiza ile oral PrEP, vile vidonge, na mpaka sasa hivi vinatumika. Ukienda hata kwenye vituo vya afya unaipata baada ya kufanyiwa screening, kwamba ukifanyiwa screening na kuonekana kwamba wewe uko eligible unafaa kutumia hizo dawa, basi utapewa. Lakini bado tuna haja kubwa sana na tuwezi kufumbia macho again hizi njia mbili nyingine nilizozitaja, kama hiyo ya pete ya ukeni na hiyo sindano ya dawa kinga. Na vyote hivi viwili mpaka sasa Tanzania bado haijakubali kuviingiza huku ndani, kwa sababu kuna utaratibu na kila nchi ina utaratibu wake wa kuchukua. Uzuri ni kwamba WHO imepitisha kama hiyo dapivirine vaginal ring, na nafikiri WHO akishapitisha, kila nchi ina uwezo wa kuchukua aina yoyote hiyo ya njia ambao kama wako tayari kulingana na mifumo iliyopo. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa hivi Tanzania, nafikiri mimi kama mchechemuzi na mtu ambaye mdau wa masuala ya maendeleo na afya ya hawa mabinti ambao na mimi once nilikuwa huyo binti na ninajua changamoto ambazo tunazipitia, kuna haja kubwa ya serikali yetu kuangalia namna gani inaweza ikaadopt hizi njia mbili ambazo nimezitaja, ambayo pete ya ukeni lakini pamoja na hii ya sindano ya dawa kinga, ambazo zote hizi ni muhimu sana sana sana, kwa sababu tunasema inaongeza more choices, inaongeza machaguzi zaidi kwa watu kutumia. Kama kondom zilikuwepo lakini maambukizi bado yakawepo, maanake kuna haja ya kuongeza njia nyingine. Kama watu bado wanafanyiwa tohara lakini maambukizi bado yapo, basi kuna haja ya kuongeza hizi njia nyingine na kuziadopt. Kama oral PrEP ipo lakini maambukizi bado, kwa kuna haja ya kuzizingatia hizi njia na kuhakikisha serikali yetu inazikubali na kuziadopt hizi njia mpya ambazo zimekuja.
Kutokana na tafiti zilizofanyika na updates tulizonazo mpaka sasa, njia ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kabla ya kuwa katika hatari ya kupata maambukizi kama vile ya sindano cabotegravir imeonyesha ufanisi kwa asilimia zaidi ya 90, lakini pia tuna njia ya pete ya ukeni inaweza kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi ambayo pia imeonyesha ufanisi wa asilimia zaidi ya 50 endapo itatumika kwa uendelevu. Ni njia zote nzuri kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi hasa katika watu ambao katika mazingira hatarishi au mazingira ambayo yanaweza kuwaweka katika uhatari zaidi ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.